Mapinduzi mwaka 2024, JKU dhidi ya Simba Sports Club ndio mchezo ambao unakwenda kuunguruma sasa. Moja kati ya kiwanja bora kwa sasa kwa namna ambavyo kinaonekana mandhari yake, sehemu ya kuchezea, majukwaa na facility zote kwa kweli inaonekana kuwa katika ubora mzuri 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 mno. Karibu kwenye matangazo hapa ambapo mnyama Simba bingwa mara nne wa kombe la Mapinduzi, Simba wakaja akachukua tena 2011 wakiwafunga Yanga 2-1. Simba wakarejea tena kuja kuchukua mwaka 2022 Simba wakiwafunga Azam goli 1-0, lakini usahau pia walishawafunga Mtibwa kwa mikwaju ya penalty 4-3 mwaka 2015. Katika fainali tano ambazo wameingia wamechukua mara nne wakiwa mara moja tu nyuma dhidi ya Azam FC. Kapteni kwa upande wa JKU kama kawaida ni Swedi Juma Hussein, beki wa kushoto wa timu hii akienda pale kwa niaba ya timu yake, wakati Shomari Kapombe kwa upande wa Simba yeye ndo captain wa mchezo. Simba mbele kule akianza Moses Phiri pamoja na Shaaban Idi Chilunda, Mwanuke na Miquissone wakianzia pembeni, Ngoma pamoja na Kanute wakiwa katikati, Umbavu Kameta, Mbavu Kapombe, Maloni na Hussein Kaz katikati, Ayubu Lakred kwenye lango dakika 90, Che Maloni Fondo, moja kati ya mabeki imara na visiki. Huyo ni kocha mkubwa kwelikweli barani Afrika, Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa klabu ya Simba, naye anapata experience mpya ya kombe la Mapinduzi. Simba anachezesha mechi ya Simba na JKU. Ni Simba jina na Simba timu, usije ukavurugiwa mambo. Ngoma likianza na kurusha David Kameta Duchu leo akila mbavu ya kushoto. Fabrice Ngoma kwa pembeni kule, Shomari Kapombe anaona isiwe tabu, anarudisha kwanza nyumbani kwa Ayubu Lakred. Che Malone Fondo, Che Malone kitupa kwenye njia kumtafuta Duchu, imefika David Kameta kirusha chini, Sadio Kanute, Fabrice Ngoma bali upande kule kwa Shomari, show me the way, Kapombe, Baba Esther rudishiwa tena na Mwanuke, imetupwa kwenye njia kule, lakini imekuwa ni papatu papatu, ikimbabatizia mtu ni kona. Simba anapata kona dakika ya 3 tu. Shamalon anaambia sogeni sogeni mbele niilete hiyo, na ameipeleka kweli kubwa ndani kule, bado inazagazaga. Moses Phiri, mpira umemzidi kasi kiduchu, anaenda anatibua mipango ile ya Simba na kuondosha Shaban Pandu. Mpira kurudi kwa Ayubu Lakred, mchezaji wa kimataifa wa Simba toka Morocco kule. Kanute wakimuita Putin mashabiki wake. Moses Phiri MP, Moses Phiri cheza kuna Duchu, lakini tayari anaweza kusema acha janja janja. Fabrice Luamba Ngoma akitupa kwenye njia ndani kule, Jimson Mwanuke, Shomari anaitumbukiza ndani kule, lakini anagoma Shaban Pandu Hassan. Wanakwenda kurusha Simba, anza ndani ile kwa Jimson Mwanuke, anageuka na kunyosha shuti la moja kwa moja la kwenda nje. Kazuri Che Malone Fondo imewekwa kwenye njia huku kwa Luis Miquissone, hiyo inaitwa twende, lakini anaikataa na kumgomea kwamba huwezi kwenda kiwepesi wepesi hivyo. Mohamed Mtumwa Hassan, beki wa kati yule Mohamed Mtumwa aligoma. Free kick akipata Simba.
Viungo wanne kwa watatu wa Simba.
Putin wanapoteza mpira ule, Simba wanauwai tena. Luis Miquissone anavutwa, advantage wamepewa General Moses Phiri. General MP Moses Phiri, dakika 8 zimetosha tu kumchungulia golikipa Eric Ochogo. Anakwenda kubana kwenye nguzo ya kwanza, yeye anaweka nguzo ya pili. Mashabiki wa Simba wanaanza kuhesabu sasa kwamba moja imetokea kwenye 8. Dakika ya 8 tu Simba wanatangulia. JKU wanakutana na hali ngumu hapa chini ya General Moses Phiri.
Ilikuwa ni penetration pass tamu ile. Si shaka Simba dakika 8 tu zimetosha kuonyesha ubora wao katika uwanja huu wa New Amaan Complex. Kazi nzuri kabisa, nafasi nzuri kabisa ambayo amepikiwa Moses Phiri. Hapana shaka hiki ambacho tulikiona mashabiki mapema tu walikitarajia. 1-0.
Akimaliza boli akatembelee Kizimkazi. Hussein Kazi, Baba Esther, Shomari Kapombe ameachwa mtu huku, nafasi nyingine tena kwa Simba, piga kule ndani. Hey, hey, hey. Yeah. Shabani Idi Chilunda, mpira ulijaa vizuri kwenye mguu wake, target tu ndio imemkataa, lakini mpira ulijaa vizuri kabisa.
Timu ya Simba imekuwa
Nute Hussein Kazi, Shomari Miquissone, Ngoma arudisha tena Luis Miquissone. Kamkalisha mtu pale. We Luis Miquissone we. Kanuti. Rudisha tena Putin. Putin pale kageuka DJ. Yeye ndo anachagua nyimbo gani ya kupiga, anapiga huko, ameweka zaidi, alikuwa anataka juu kule. Naam. Amejikanyaga mwenyewe Ahmed Hamis Machano.
Miongoni mwa sifa ya Neva Adelin Kaboma ni mchezaji ambaye ana kasi kweli kweli, wewe mwekee tu.
Yupo chini, advantage wamepewa Simba. Jangling maridadi akiingia nao ndani, Luis Miquissone cheza na General Moses Phiri, anamwachia Duchu afanye analoweza. Duchu anajaribu mwenyewe, anababatiza mpira ule pembeni kule, inaingizwa kwenye lango la timu ya JKU na Kazuri wanaondosha. Analazimika kuingia ndani kwenda kusaidia ukaba. Tani nzuri anaifanya ile, lakini kaa uzuri tena Ngoma. Cheza uzuri Putin Kanuti. Baba Esther, Shomari Kapombe, Shemalon, General Moses Phiri. Rudishiwa tena Phiri. Huyo ni Try Again, lakini pia akiwa na Masud ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Try Again ni kiongozi wa Simba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wasije wakamchafulia jina. Mchezo uliopita alifungwa mawili kati ya yale mawili moja. Tumbukiza chini chini huku, target yake ilikuwa sawa sawa Luis Miquissone. Tena Mwanuke, Shemalon Fondo icheza na Hussein Kazi. Chilunda akianza na Fabrice Ngoma, Jimson Mwanuke, Moses Phiri, Moses Shabani Idi Chilunda, Kanute Sadio. Putin acheza tena na Chilunda, rudishiwa tena Putin, Ngoma, Kanute, Ngoma. Takufanyaje? Shida yake acheze yule yule yule. Ingizwa ndani huku. Pambana pambana Shomari, lakini wanaondosha vijana JKU na wenyewe visi. Jimson Mwanuke, Duchu akiingiza kwa Chilunda ule amepanda mbele, Shemalon Fondo amerejeshiwa tena mpira, cheza na Luis Miquissone anabetua ndani huku, kaa uzuri anaondosha Jacob Amur. JKU akitengeneza shambulizi, imesuswa nzuri sana ile ndani ya box, anafanya nini? Piga ile na babatiza, wamesawazisha JKU. JKU anasawazisha dakika 41. Anaiweka kwenye nyavu, alikuwa ametoka Ayubu Lakred. Alilala hivi kama anataka kuokoa, lakini akawa amekwisha kuchop. Ni 1-1 uwanja wa New Amaan Complex. Shemalon Fondo anaambia nini mmefanya? Mbona mmemwacha kaja mwenyewe? Ilikuwa kama maskara hivi, ikapigwa penetration pass nzuri tu, ikaachwa watu akasusiwa huku.
Makosa ya walinzi wa timu ya Simba ndiyo ambayo yamewagharimu. Neva Adelin Kaboma amepokea mpira akiwa kama Freeman, Akiwa huru kabisa, hakuna mchezaji ambaye alikwenda kumfanyia marking, ikiwa ni kazi nyepesi tu wakati anakuja kuyaweka mambo sawa.
Sadio Kanouté, Baba Esther Shomari Kapombe anaiomba mbele kule, lakini haijafika kwake. Wanaondosha
Machano, lakini mpira alivyopiga ulikuwa hauna nguvu, ikawa kazi nyepesi tu kwa mlinda mlango timu ya Simba. Head coach naye amekuwa mkali.
kocha Benchika na Fabrice General Moses Phiri, Shomari Kapombe, Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma amechopu nzuri sana ile. Miquissone anawahi Saleh Masudi Tumbo. Muda wote itakuwa ni mapumziko, maana dakika zile tatu. Naam, dakika 45 zikimalizika uwanja wa New Amaan Complex. Kuna maneno naona naelekezana hivi inakuwa hivi, vile vinakuwa hivi. Ngoja tuone tutaambiana nani na nani wametoka, lakini wachezaji watatu wa Simba wanaingia. Katika lokwenda nje ni pamoja na
Mohamed Musa ni kijana ambaye ametokea timu ya Malindi, hapana shaka.
Moses Phiri, pia amekwenda kwenye bench, nafasi yake amechukua Jean Baleke. Luis Miquissone, Luis amedesh ile, ukisikia chenga mwili ndo ile. Shomari Kapombe cheza tena na Miquissone. Sadio Kanouté Putin anaamua kubadilisha upande ule, lakini anakaa vyema. Cheza na Onana, arushiwa tena David Kameta Duchu. Fabrice amechezewa foul ile dhahiri. Sadio Kanouté, David Kameta, Kanouté tena rudisha kwa yule yule aliyouanzisha ngoma. Fabrice imefika vyema kwa Luis Miquissone, mmoja kwake kumchukua sio jambo la ajabu, amegomewa. Kauzuri ngoma, anaambia hata mwezi kumuonea ndugu yangu, imekuwa ndani huku. Mwamuzi anasema sasa ni foul. Hapana, amesimamisha mpira baada ya Luis Miquissone kutokuamka. Benchika pia naye anagoma, haiwezekani. Imekuwaje? Ondosha Eric Ochogo kwa kipa, piga mpira mrefu ndani kule, anaikataa Shemalon Fondo. Shemalon tena anakogoma, maridadi sana anacheza Shemalon. Amna gani mpira ameshindwa kutuliza vyema Miquissone. Onana Mali amemwacha mmoja kama kawaida yake. Onana aingiza ndani kule, kazuri anakamata goalkeeper Eric Ochogo.
Onana ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupunguza, hapana shaka ataongeza idadi ya mashambulizi kwa upande wa timu ya Simba.
Kona ndosha mpira ule, Duchu akiupiga mkubwa kule kumtafuta Onana. Onana tumbukiza ndani huku, kanye pesi ile kwa goalkeeper, inawekwa ndani kule tena kwa Onana. Willy Essomba Onana anaweka kwenye njia ndani kule kwenye lango la timu ya JKU, anawahi na unyaka goalkeeper Eric Ochogo.
Onana ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo kufanya diagonal run na uwezo mzuri wa kufanya dribbling, ni dribbler. Si shaka pia unaweza kumuingiza kwenye wachezaji.
Anaweka pembeni kule Louis Lauzi Ubwaka ameupoteza. Shaban Musa Kanouté cheza, golikipa anapangua mpira ule, alimpimia uzuri kabisa pale Sadio Kanouté Putin, lakini akawa na footwork nzuri golikipa Eric Ochogo anauondosha, inakuwa kona.
Ubora wa Eric Ochogo ndio ambao unaweza kuusifu hapa. Positioning yake ilikuwa ni nzuri, hapana shaka,
Akipanda nao sasa David Kameta, Willy Essomba Onana, Onana, Shomari Kapombe, Shomari, Luis Miquissone, Miquissone ameweka ndani kule na kazuri, bado ndosha kabumbu lile Shaban Pandu, Fabrice Ngoma, imepigwa pasi ndefu ndani kule kumtafuta Baleke, amemkuta Baleke, la haula, ametumia gobore la kuulia tembo kutaka kumulia sungura, ndipo matatizo yalipoanzia. Shuti limekuwa kubwa kuliko kiwango cha goli.
hapana.
Shaka ilikuwa ni pasi nzuri ambayo imefanya breaking lines kwa upande wa timu ya
Tuna hata kikonda afiki kiwango cha mbwa. Weka kwenye njia nzuri sana ile. Luis Miquissone anaingiza ndani kule. Wanajifunga. Ni goli, refa anasema ilete kati hiyo. Jean Otos Baleke. Tutapata marejeo, ameuweka yeye au ameukuta kwenye nyavu. Aliumenya yule beki, akaumenya vibaya. Ina wagharimu. Tumetoka kusema tu Simba akiloa hawezi kufikia udogo ule wa mbwa, anabaki kuwa Simba tu. Ilienda kwa Luis Miquissone, cross ile, beki aliumenya ule na wamejifunga, ulidundia ndani
makosa ya Mohamed Mtumwa ndiyo ambayo yanaigharimu timu ya JKU baada ya kucheza kwa muda mrefu kwa kiwango kizuri. Si shaka ile ilikuwa ni nafasi nyepesi sana kwa Jean Baleke.
kabisa, ngoma imedundia ndani ile ilopigwa na Mohamed Mtumwa Hassan.
Na huyu ni Saleh Karabaka, mchezaji ambaye amesajiliwa akitokea timu ya JKU, ametambulishwa jana tu.
Wakati huo
Ahmed amefurahi kweli kweli.
anasema ndo huyo wamemchukua JKU na leo anamchezesha dhidi ya JKU.
Amechukua JKU na leo anamchezea Kikuya.
Na Onana weka kwenye njia huku ndani, pambana pambana, Shaban Musa anaiweka kwenye njia ndani nzuri ile. Haya, anaingiza chinchi ndani kule, cheza golikipa anaipangulia kwenye nyavu, goli la tatu. Goli la tatu anaipata Simba. Ametoka juzi JKU, leo yuko Simba na anaifunga JKU. Saleh Karabaka, golikipa badala ya kupangua itoke, ameipangua iingie, na imeingia, linakuwa bao la tatu kuingia kwenye nyavu zake. Simba magoli matatu, JKU 1.
Ilikuwa ni pasi nzuri kwa Mohamed Simba Modi Modi. Alimwekea Saleh Karabaka ambaye alikusudia mpira kuweka kama cross, lakini mlinda mlango amejichanganya. Ni mchezaji ambaye ana kasi, ni mchezaji ambaye hapana shaka ni miongoni mwa wachezaji bora kwa msimu huu kutokea visiwani Zanzibar. Saleh Karabaka, angalia mpira alivyopiga. Mlinda mlango hakuwa katika position nzuri ile. 3-1. Simba 3 JKU 1.
Simba wanaendelea kutakata hapa, 3-1 wanaongoza wao. Onana, ameanza manjonjo. Onana tena. Haya, JKU goli 1, Simba magoli matatu. Shaban Musa,
Miongoni mwa faida ambayo watafaidika nayo timu ya Simba ni kasi ya Saleh Karabaka. Ni mchezaji ambaye anaweza mzuri kuzitumia blind side za walinzi pale ambapo wewe hupaoni, yeye ndo anapita.
Fabrice Ngoma, Baba Esther Shomari Kapombe, Fabrice Luamba Ngoma, Kanuti. Wanatamba wao Simba sasa, wanaamua wacheze tu huku wenyewe mdogo mdogo. Kazi cheza na Duchu, Kanuti, Hussein Kazi, Shemalon Fondo akiwaambia wenzake wasogee juu kidogo, na imefika Karabaka, cheza na Shaban Musa. Sijajua alifikiria nini, isha upande ukuonana, lakini wanagoma. Ameongezea mwendo ile Kaboma. Simba anakaa vyema. Fabrice Ngoma zinapigwa za pale pale tu. Mohamed Musa inatiwa kofi ile na Kanuti pembeni kule kwa Duchu, naye anaingiza ndani huku kwa Mohamed Onana, na yeye anawapunguza wawili watatu. Fabrice. Simba sasa wanatakata, wanaonesha ukubwa wao, wanaonesha kwamba kusawazisha kwenu msije mkajiona kama tuko level moja hivi. Sasa wanaonesha ule ukubwa wao.
Simba hawana pressure, wanacheza kwa kurelax.
Trump Maxoro Tengeru pale naye kazi changa changa Kigoma kule. Naambiwa hata Zuberi Dasa sound engineer wa Azam TV naye ana kibanda umiza. Atakuwa kazi kusanya kusanya. Haya. Amechomoka kwa kasi kubwa sana Duchu. Tumbukiza kwenye njia ndani huku. Nafasi ile offside. Hawana tabu. Duchu, Fabrice Ngoma.
Ikinyanyuliwa ndefu ndani kule kumtafuta Onana ndani ya box, kipa katoka, anaucheza bado. Onana yuko chini. Kipa alitoka akakutana naye ile. Duchu anacheza, kuna Baleke. Simba kama wameamua kucheza pasi tu sasa eh.
Yeah.
Wanahamisha upande mbali huku anaikataa huku Neva Adeline Kaboma. Shemalon Fondo cheza na Baba Esther huku Shomari Kapombe. Imefika kwa Karabaka. Pambana pambana ku ndo anakwenda kupiga captain wa timu ya JKU Gamba Matiko. Ameruhusiwa. Matiko cheza golikipa anapangua Ayubu Lakred. Fabrice Ngoma anausukumizia nje.
Ilikuwa ni free kick nzuri ambayo amepigwa na Gamba Idi Matiko, lakini uimara wa mlinda mlango pia unapaswa kuusifu, kwa maana mpira ameupangua vizuri.
Shemalon Fondo aupoteza. Anakaa uzuri Hussein Kazi. Shomari Kapombe ingiza ndani ule Karabaka maridadi ile amepiga na kuiomba mbele, lakini anaona isiwe tabu, anausukumiza nje. Ndani huku kasi itaongezeka, imetupwa mbali huku, ameituliza maridadi Jean Baleke anaweka kwenye njia, bado Sale anapoteza mpira ule. Sale Karabaka anauwai tena, Sale anapokonya tena. Dakika mbili tu ndo zinaongezwa na Nasir Ayub Lakred naye ameona isiwe tabu, kaupiga huko huko alipoelekezwa. Baba Esther Shomari rudishiwa tena na Karabaka. Shomari Hussein Kazi kirudisha kwa Ayubu Lakred, chini tena huko anapewa Hussein Kazi. Fabrice Luamba Ngoma kwenye maa yake.
Miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa na complete passes nyingi ni Fabrice Luamba Ngoma. Dimba limemkubali, ametakata kweli kweli kama DJ tu, anakuchagulia ngoma ya kukuchezesha.
Karabaka kama kawaida yake, Sale jaribu shuti la kuwa kubwa sana.
Karabaka ni mchezaji ambaye ana kasi kweli kweli.
Mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri na mmoja kati ya watu ambao niliwatabiria kwa unabara mapema ni Karabaka pamoja na Shahani. Filimbi ya mwamuzi wa kati Simba ikiashiria kwamba mtanange umemalizika.
Anakwenda kupiga captain wa timu ya JKU Gamba Matiko, ameruhusiwa. Matiko cheza, golikipa anapangua Ayubu Lakred. Fabrice Ngoma anausukumizia nje.
Ilikuwa ni free kick nzuri ambayo amepigwa na Gamba Idi Matiko, lakini uimara wa mlinda mlango pia unapaswa kuusifu, kwa maana mpira ameupangua vizuri.
Babu Ali ngizia ndani ile, piga shuti cheza maridadi, anaokoa ile Ayubu Lakred. Hey! Alijinyosha ile. Ukimwangalia Adam Ibrahim anavyocheza, kumbuka mido moja anaitwa Babu Ali, cheza Lipuli, cheza Mbeya kule, akitokea Rolling Stone pia. Ayubu kafanya save ya maana hapa.
Na sisi wengine anatukumbusha wachezaji wa zamani wa timu ya KMK, wakina Shaban Ramadhani, wakina Ridhaa Hamisi na Koroshi.